Hoja walionayo, hoja ya kitoto, hoja ya nadharia ambayo haiwezi kutekelezwa, eti no reform no election. Reform zimefanyika, uchaguzi utafanyika. Niseme nisiseme? Au mchango unaofanywa ni wa kukusanya fedha, wameshakutana na watu wanunue hivyo virusi, eti ikifika wakati wa uchaguzi, miezi ikikaribia, sisi hapa tuugue Ebola na Mpox katika Tanzania. Naomba niwatahadharishe Watanzania hawa hawajafikia katika level hizo, hawajafikia katika ubinafsi wa viongozi wanaoratibu jambo hili. Hili ni jambo la hatari. CHADEMA na wenyewe wapo watakao kufa katika hili, lakini wenzetu wengine hawana familia hapa Tanzania. Tushindane kwa hoja. Kwa hiyo mnaochangia tone kwa tone, mnachangia kwenda kununua virusi vya Ebola ili waje waviingize Tanzania. Kwa hiyo ile bakuli linalopita na watakapopita watakuwa wanaomba hela, ili fedha hizo wameshakubaliana na watu kwamba kazi hii tunao uwezo wa kufanya. Ikifika mwezi wa 9 nchi nzima itakuwa watu wanaumwa Ebola, hakuna kwenda kazini, hakuna kwenda kupiga kura, na washangilie kwamba tumezuia uchaguzi. Hili ni jambo la hatari sana, na sisi tumeamua, na hasa mimi nimeamua kulisema hadharani kwamba wenzetu wana mpango mbaya katika taifa letu kwa makusudi kabisa na masilahi yao, wanapanga mipango michafu ya kuiangamiza Tanzania. Mimi niko tayari, nitalisema popote. Najua kesho wanaanza ziara zao Mbeya, na mimi na Chama cha Mapinduzi mguu kwa mguu, watakapopita tutakuwa nyuma yao na tutaambia Watanzania mipango michafu walionayo. Kwa hiyo hao ndio viongozi tulionao ambao wako tayari kupata madaraka kwa kuangamiza taifa. Walijaribu mpango kazi wa kuzuia uchaguzi kwa kutumia vurugu, wameona wameshindwa. Na hata maandalizi ya kuandaa umma ukatae uchaguzi watashindwa. Kwa hiyo njia walioibuni ndio hiyo, na leo nimeamua kusema hadharani na niko tayari kuzunguka nchi nzima kuwaeleza Watanzania waache mpango mchafu kwa ajili ya kuua Watanzania wetu. CCM oye!